Katu na imani, swali la kwanza upande wa Kristo limekwisha na limejibiwa. Kwa hiyo nina imani ni swali la kwanza katika upande wa Kiislamu. Ndugu yetu kaka yetu Hamza, karibu, huu muda ni wa kwako. Tena swali ambatane na mada ya leo ya kwamba Muhammadi ni mjumbe, ni mtume na ni nabii wa Mungu, sio swali hapana. Naam.
Haya. Ndio. Naomba niulize swali katika upande wa Kiislamu na imani wa Kristo tumeanza nao vizuri na tunaelekea ukingoni. Msomaji, nitaomba ile andiko ulisome kwa utulivu uliokuwa mkubwa sana, kwa sababu mpaka hapa natamani watu wapambanukiwe, watu wamuelewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmeacha kazi zenu, tumeacha kazi zetu, Waislamu pia wako hapa wameacha shughuli zao, lakini usiku wa leo tutoke tumelijenga jambo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nauliza swali langu katika hali ya utulivu, Bwana Pasta. 84 mstari wa pili, soma hiyo. 64 2.
64 d
84 2. Swali langu liko hapo hapo.
64:2.
Kama kweli Muhammad si mtume, kama kweli mnasema mnamkataa mtume kwa hoja, na mimi hapa nitaomba msimame kwa hoja ya msingi. Soma hiyo
64 aya ya pili.
64 64 2.
Si ndio nimesema 64:2.
Haya, soma mbio mbio muda.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe. Naam.
Yeye Mwenyezi Mungu,
Maneno haya Mungu amemwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema yeye Mwenyezi Mungu,
yeye ndiye aliyekuumbeni nyote.
Mtume anasema Mungu ndo ametuumba sisi sote. Ehe.
Kuna wengine wenu ni makafiri
Katika watu walioumbwa na Mungu, Mtume anasema kuna kundi limoja katika watu walioumbwa na Mungu ni makafiri, kundi la pili,
na kuna wengine wenu ni Waislamu.
na kuna wengine wenu ni. Swali langu sasa Bwana Pasta, ili Muhammad mumkatae kwa hoja, ili Muhammad aonekane si mtume wa Mungu, maneno haya Mungu mtume anasema Mungu ametuumba makundi haya mawili. Katika makundi haya kuna kundi la makafiri na kuna kundi la Waislamu. Naomba mwanapasta ukija hapa, nataka kulifahamu ili kundi la makafiri ni kina nani, ili kundi la Waislamu ni kina nani?
Anasema mumemkataa Muhammad kuwa si mtume kwa hoja, mkazijenga kwa kuwa hajachaguliwa. Lakini na hivi nathibitisha, mnaambie kwanza swali langu na mimi mlikatae kwa hoja. Sasa mimi najibu swali afu natembea. Mhubiri 7:29
Mhubiri 7:29 nasema, tazama
inasemaje? Sikiliza kwanza. Moja, Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ameumba makafiri akawaumba Waislamu.
na Waislamu.
Ndugu zangu, tuulizane, huyu Mungu huyu akaumba kafiri kwa tunasema tumeumba udongo sote. Udongo wa kikafiri ulifananaje? Udongo wa Kiislamu ukafananaje?
Islamu ulikuwa
Hapo huyu Mwenyezi Mungu aumbe kafiri, aumbe Muislamu.
wakati gani sasa? Maana Adamu alikuwa kafiri, bibi yake Adamu.
Sasa nakuuliza swali langu Hamza, kwa maana viumbe vya kwanza vilivyoumbwa ni Adamu na Hawa. Nauliza, Hawa alikuwa kafiri afu Adamu akakuwa Muislamu?
Ili Islam.
Aidha Muislamu kafiri alikuwa ni Adamu, Hawa ndio akakuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu aumbe kafiri mwingine Muislamu. Hicha kipi? Hizi ni mbwembwe.
Sasa wakizao Tanzania
So wakizao wawili Adamu na Hawa, viumbe vya kwanza, umoja kafiri mwingine Muislamu, walipozaa wamezaa nini?
walizaa kafiri Muislamu.
Mhubiri 7:29 inasemaje?
Mhubiri 7:29 nasema, tazama hili tu nimeliona,
Ndio, tazama hili tu nimeliona kabisa.
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
Mungu amemuumba mwanadamu mnyoofu tofauti na huyu Mungu wake akaumba kafiri.
lakini
We tulia, wewe Mungu unamzidi Mwenyezi Mungu akili kwa mujibu wenu, kwani jiumbia makafiri unatafutia kwa nini wewe? Unamkosoa Mwenyezi Mungu wako wewe. Ona huyu. Hawa ndio Waislamu. Mbwembwe zingine zipigwe, muzipige tu kwa sana zingine mbwembwe mkayafanya mambo yenu, lakini kumchomeka kama Muhammad haingii. Shuka.
Ai Ni kama nguruwe kuingia msikitini.
Shuka.
Inasema na hawa wanadamu wamebuni mafumbuzi yao mengi tu
Ndio. Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu mzuri, mwanadamu akajipatia ubaya peke yake.
yake.
Swali, mfano Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu mzuri, alafu mwanadamu akajichukua akakuwa malaya.
Sasa ni Mungu
Lakini Mungu hajaumba malaya.
ndio
Mwenyezi Mungu ameniumba mimi mzuri, mimi Abubakari, alafu nikawa mchawi.
basi,
Mwenyezi Mungu hajaumba mchawi, ni mimi nimejifanya mchawi.
au nimeamua
Alafu sasa Mwenyezi Mungu akamuumba kafiri, na kiumbe cha kwanza ni Adamu. Swali langu ukija hapa thibitisha, alipoumba Adamu na Hawa, nani alikuwa kafiri kati yao na nani Muislamu? Kuna yengine maswali yengine hivi hayajaenda shule, haya ya kupigiwa tu mbembo msikitini, mkioleta kwenye walimu hapa tunawazoa miguu.
ndio
Swali langu la hoja sana mwalimu, swali langu la hoja nigongee kwanza hiyo 2:139 Qur'ani.
Uongo.
Sikiliza, tulia, waisikie aya.
Tafsiri inasema uongo.
Qur'ani nasema uongo.
Muhammad si mtume.
Rudi tena uongo.
Uongo. Muhammad siyo mtume.
Sababu gani?
Sababu kwani mtume hutokana na Mayahudi.
Ndio. Uongo. Muhammad si mtume kwa sababu mitume hutokana na Mayahudi, lakini nilipomchunguza Muhammad nikakutana ni Mkuraishi, na katika Wakuraishi hapatoki mtume.
Na Mayahudi tena Mwarabu.
Ni sawa sana hadithi ya zamani nasema hivi, Kayanza hapatoki boy,
Yego.
hapatoki mtume.
Hakuna
Muhammad ni Mkuraishi kwa sababu mitume wote ni manini? Wayahudi.
Mayahudi.
Ni siku gani Muhammad akawa Myahudi?
Lakini Qur'ani ni ya uongo.
Mwalimu, 38:145 Qur'an.
38 145.
Na kunywa maji. Hawa walimu hawa, kujeni hapa mpige mbwembwe hapa 145
38 35 145 kwa wale wenye kuandika.
na 8 145 3845.
38 145.
Yes,
Hapana.
3845.
Okay, 38 45 maandiko yanasema, na wakumbuke waja wetu hawa Ibrahim na Isaka na Yakubu walikuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
Ndio. Sikiliza, sikiliza. Ibrahim, Isaka, Yakubu. Ibrahimu, Isaka, Yakubu wenye nguvu katika mambo ya dini na watu wenye busara. Shuka.
Inasema hakika sisi tuliwachagua
Ndio. Hakika Mwenyezi Mungu tuliwachagua.
kwa lile jambo zuri kabisa.
Tulia. Hapa ndio maana ukiongea Ibrahimu hatubishani, ukiongea swali la Yakubu hatubishani, la Isaka hatubishani. Wakristo kuna Waisaka, Waislamu wa Isaka hatubishani, lakini hawa walichaguliwa. Kama Muhammad kidume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, vunje hoja hii ya kusema si mtume kwa maana sio Myahudi. Wapi kachaguliwa? Andiko na kuchagua Muhammad kuwa mtume wapi? Lakini Qur'an imesema uongo, huyo sio mtume, kwa maana mitume hutokana na Mayahudi na yeye ni Mkuraishi.
Watu wote wamejua mwezi.
Swali la Hamza, aliwaumba Waislamu na makafiri. Nikamshanga, narudisha. Kama Mwenyezi Mungu, huyo Mungu wako anaweza umba makafiri, sasa wewe si ndio kafiri? Kama huyo Mungu wake ni wewe, huyo Mungu wako kuumba makafiri, si umfukuze? Akashindwa kuumba watu wema, akaumba makafiri, wafanye nini? Hivi hao Waislamu hawajiulizi? Mfano wangu ndio Adamu na Hawa, viumbe vya kwanza. Nani kafiri kati wao? Na ukafiri kaanze kwa Muhammad ndani ya nyumba yake.
Ndani ya nyumba yake.
Sababu gani? Namuongeza na kuongeza nyongeza 29 27.
Haya, haya.
Unaomba msamaha, unaonyesha hoja.
Anza ile 84. 84:2. Ile tu ya mwanzo.
Haya.
Sasa mimi nadhani mimi ndo nimeuliza swali. Naomba tena nitumie dakika 5 hizi. Namuomba Mungu aniwezeshe pale ambapo ninataka nipamalize. Mungu anijalie niweze kupafikia sawa na muda. 84:2 Qur'ani soma hivi.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe. Safi.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ndo alikuumbeni nyote.
kuna wengine wenu ni makafiri.
Tulia. Ili swala la Mungu eti Adamu ni kafiri sio nini?
Mungu ameumba pepo, Mungu ameumba moto, Mungu ameumba vitu vingi sana. Hii hapo ulichokuja kufanya umeonyesha uchache wa kutokuifahamu Biblia, umeonyesha uchache wa kutokufahamu maandiko ambayo Mungu aliyoyazungumza. Maliza.
Kuna wengine wenu ni makafiri
Mungu anasema miongoni mwenu kuna makafiri.
na wengine wenu ni Waislamu.
Sikiliza jibu lepesi sana. Waislamu mkono juu. Kundi la kwanza hili unaliona hili, tushushe. Kundi la pili makafiri mkono juu. Si unaona kisi mnavyosilimu wote hapa?
Ni makafiri ammo.
Yaani hawa eti wao wanakataa kama sio makafiri. 5:72 Qur'ani.
5:72 Qur'ani
Sikiliza sasa, makafiri ni kina nani? 5:72 Qur'ani.
inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Safi.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Haraka haraka. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka ni makafiri wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mtoto wa Mariamu,
Bila shaka makafiri wale wanaosema Mwenyezi Mungu, anayesema kama Mwenyezi Mungu ni Yesu, huyo ni nani?
ni kafiri.
Nyinyi mnakubali mnakataa? Eti Isa. Kwa hiyo Isa sio Yesu.
Wanamkataa.
Uchache wa kufahamu maandiko, mimi tutaenda vizuri. 88:6 nimalizie hapo.
Sema 98.
98:6 nimalizie hapo.
98:6
Ehe, tusikilize wale waliokufuru.
inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Haraka haraka.
Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka wa makafiri miongoni mwa watu
Bila shaka makafiri miongoni mwa wale waliokufuru, soma kisi imeandikwa.
na bila shaka waliokufuru miongoni mwa watu waliopewa kitabu na washirikina wataingia katika moto wa Jahannam.
Naam. Wale waliokufuru ndio safi na washirikina. Nyinyi ni watu wa motoni, lazima mjisalimishe. Nyinyi ni watu wa motoni kwa sababu makafiri ni watu wa motoni. Yesu vipi? Na hao unawakubali? Hata Yesu anasema hao ni makafiri, siwakubali motoni. Mathayo 7:21 nimalizie hapo.
Mathayo 7:21 inasema ndipo Yesu akajibu na kuambia,
Ndio. Ehe. Ndipo Yesu akajibu na kumwambia,
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbingu,
ndio. Haraka haraka. Sio kila mtu atasema Bwana Yesu, Bwana Yesu sema nami, sema nami. Zile nyimbo za kanisani, ehe.
bali yule afanyaye mapenzi ya Baba
Ni yule atakayefanya mapenzi ya Mungu.
aliye mbinguni.
Ndio.
Wengi wengi watu katika siku hiyo
Wengi katika siku hiyo
watakuja na kuniambia, Bwana Bwana Yesu, Bwana Bwana Yesu, hatukunena yote katika jina lako?
watakuja na kumwambia Bwana Yesu, hatukunena yote katika jina lako?
Wataendelea wakisema na kutoa mapepo katika jina lako.
Ndio. Hivi kati ya Waislamu na Wakristo ni wanani wanatoa mapepo kwa jina la Yesu?
Ni Wakristo.
Ni Wakristo. Amaliza.
Ndipo wataendelea wakisema,
Ndipo Yesu ataendelea akisema
watasema na kufanya miujiza mingi katika jina lako.
watu wanafanya miujiza toka pepo kwa jina la kiato. Haya yote wanaoyafanya Wakristo watakaokuja kuimba sijui atawale atawale umwambie Yesu, haya yote atakayofanya. Alafu kanisani kuna vumisi unavaga shipe fupi, ikipigwa atawale, unakuja na wenyewe shipe amina amina. Wote hawa Biblia inasemaje?
Ndipo Yesu atajibu na kuambia,
Yesu atajibu na kuambia,
sikuwajua nyinyi, siwajui, ondokeni.
Yesu anasema sikuwajua nyinyi kamwe.
Yesu akasema, siwajui kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Ndiyo. Ehe. Ondokeni kwangu nyinyi mnatenda maovu. Salama yenu njooni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad ametufundisha mambo mengi sana. Muhammad ametufundisha kuoa. Hivi Wakristo wanaoa, hii suna wameifuata kwa nani? Mbona Yesu hakuoa?
Hapo sasa
Muhammad ametufundisha suna ya ndevu. Huyu bwana hana ndevu hapa. Hii suna ameitoa kwa nani?
anazijaza kwa Mtume Muhammad.
Kwa Mtume Muhammad. Nyinyi vipi? Mnamkataa Muhammad mbele ya macho, lakini rohoni mnaye.
Tuongeze wengine.
Siku ya leo nimemfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mungu nilipe kheri sawa na nia yangu.
Mtu wa kwanza.
Tumaze kuronka umuntu wa mbere.
Na kama kuna mtu ana kanzu ailete,
Nimba ari uwo muntu afise ikanzu nayizane,
na kama kuna mtu ana kofia ailete.
n'ufise inkofero nayizane.
Hii ndiyo kazi tuko tunafanya Burundi yote nzima.
Aka niko kazi turiko turakora Gihugu cyose.
Kuna mwingine tena, kuna mwingine tena ameona ukweli, ima ni mwana baba,
Hari uwundi, hari uwundi yabonye ukuri, nimba ari umushingantahe cyangwa umufasoni cyangwa umusore yabonye ukuri, turamuha ikaze ngaha.
ima ni mwana mama, ima ni mwana kaka ambaye ameona ukweli, anakaribishwa hapa. Ningeomba kaka zangu mje mtuwe shahada. Hamza na Omari, njoni haraka, fanyeni mbio, hii ni kazi.
Akaba ari uwundi, turamuha ikaze.
Njoni, njoni, njoni ufanye kazi. Kama kuna mwingine ameona ukweli, anakaribishwa, anakaribishwa.
Nta wundi ari ngaha, ntutinye, uri hehe?
Naam.
Haya, pasha mkono hivi kidogo. Haya, hapa unaweza ukatoa kidogo. Kwanza hapa alivaa kitu kanaandikiwa I love you Jesus. Lakini hivi amemkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio raha ya mihadhara na lengo letu likubwa. Nina imani tulichokifanya hapa, acha tumsilimisha afu Omari nitakuachia.
Nkuko mubona.
Vuga bismi lahi rahmani rahim ashahadu Allah ilaha illa Allah wa ashahadu anna Muhammada rasulu lahi.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashahadu ala ilaha illa Allah wa ashahadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ndemeye yuko atayindi Imana ikwiye gusengwa by'ukuri
Ndemeye yuko atayindi Imana ikwiye gusengwa by'ukuri
kiretse Imana imwe rudende, kandi ndemeye yuko Muhammadi ni intumwa y'Imana na Yesu umwana wa Maria si Imana cyangwa se umwana w'Imana,
kiretse Imana imwe rudende, kandi ndemeye yuko Muhammad ni intumwa y'Imana na Yesu umwana wa Mariya si Imana canke se umwana w'Imana,
ni intumwa y'Imana.
ni intumwa y'Imana.
Takbir! Haya, tumepata kanzu kwa kuokoa muda, kwa kuokoa muda na tumepata kwa kuokoa muda.
Yes. Chukua hii.
Huyo aliyemletea kanzu Mungu amlipe kheri, na bado tutaendelea kupambana. Majina na sehemu ambapo alipotokea, nina imani kwa baadaye tutamwandika. Hawa ndio watu wanaenda kule kwenye internat. Huyu akienda kule akakaa kule mwaka mmoja tu, wallahi akija atakuwa amehifadhi juzu ama mpaka juzu mbili, na ataendelea kuutangaza Uislamu. Mimi natamani nimsilimishe mtu na akasome, sio nimsilimishe nimwache humu Buyenzi. Tutamfanyia process hizi zote kuweza kujua yuko wapi, anaishi na nani, angalau tumuombe tu miezi 4 mpaka 6. Akienda kule atakuwa ameisoma dini na atakuja kuendeleza Uislamu. Mengine mwenyekiti utamalizia.
Allahumma sallu ala Muhammadi wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammadi wa ala alihi. Allahumma sallu ala.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.